Pamphilus Hussein, makamu mkuu wa shule, na shule yetu imeanza tangu mwaka 2007. Hii ni mahafali ya 13 tangu shule imeanza, na kwa bahati nzuri naweza nikasema tumezalisha wataalamu wengi sana. Tunakaribia kuanzia wataalamu 8,000 na kuendelea. Kila sehemu utakayoenda katika Tanzania sasa hivi utakuta wanafunzi waliotoka Bendel. Tuna wengi wanafanya kazi NSSF, wengine wanafanya kazi bima, wengine wanafanya kazi NHIF. Kwa hiyo tuna wataalamu wengi sana na wengine wamejiajiri wenyewe. Na siri ya hapa, tunalea watoto wetu katika malezi ya kiroho, kiakili na kielimu. Kwa hiyo tunatilia mkazo sana swala la maadili kwa kweli. Watoto lazima waende kanisani asubuhi, lazima warudi wafanye kazi ya usafi, alafu waende madarasani. Na tumekuwa na maendeleo mazuri sana na viwango vya kupasi vimekuwa vinaongezeka. Tumejitahidi kuondoa division 0 na 4 ambayo 0 hatujawahi kuwa nayo kabisa. Sasa hivi 3 tumeiondoa kabisa, tunatarajia tuende na nani 3 tunayo, lakini 4 tumeiondoa kabisa. Tunatarajia kuanzia mwaka huu tuende na division 3. Kwa hiyo matarajio yetu tunavyokwenda, tunataka tuwe na division 1 na 2 tu basi. Ikiwezekana tuwe na 1 tu. Yaani juhudi kubwa inafanyika kana watoto madarasani, kuwasimamia usiku wakati wa prep, basi tunakuta hali yetu inaenda vizuri sana. Na tunapata ushirikiano mzuri kwa wazazi. Kunapokuwa na swala la nidhamu, tunamuita mzazi, tunakaa naye, tunaonya watoto. Kwa nidhamu ya shule kwa kweli tuko vizuri sana. Tuko vizuri kabisa. Na miaka iliyopita hata sasa hivi watoto wetu walikuwa wanapata vile vikuu vikubwa tu. Kwa mfano Mzumbe, IFM na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo utakuta watoto wengi wako katika vyuo ambavyo vinatambulikana kitaifa. Tumekuwa tunawalea watoto kwa kuwatengenezea hofu ya Mungu. Mtoto akishakuwa na hofu ya Mungu anakwepa vitu vingi sana ambavyo vitamsababisha kupoteza mwelekeo. Tunawalea watoto umuhimu wa kutumia hizi smartphone hizi. Na tumekuwa tunashauri wazazi watoto wasipewe smartphone hizi. Zipatikane tu labda atakapokuwa ameenda chuo kikuu. Na tumetilia mkazo wazazi wajaribu kuwapa watoto wao hizi kompyuta mpakato hizi ambazo nyingi zinatumika katika kujifunza na kusoma kuliko kutumia smartphone ambazo wana download vitu ambavyo ni hatari kwa maisha yao. Na tumekuwa tumewafundisha, jamani, kwepeni hizi simu hizi ambazo mara nyingi zinawapoteza. Na kama unachukua simu, download kitu ambacho unasaidia katika maisha yako. Kutumia teknolojia. Kwa kweli kwa kutumia tunafundisha tu kwa njia ya kompyuta ambayo ni muhimu sana, na watoto wengi wanapata mafunzo kwa njia ya kompyuta kama nilivyosema. Alafu tunaelekeza watoto umuhimu wa kutumia hizi kompyuta, na walimu wapo wa kutosha wanaelekeza kutumia teknolojia ya kisasa kwamba badala ya kwenda library sana sana, kama tuna kompyuta tunazitumia, unapata materials ya kutosha kule. Lakini library tunayo ya kutosha na ni kubwa sana. Kwa kweli tunaweza kujitofautisha na shule nyingine kwa jinsi tunavyolea watoto hawa kimaadili. Watoto wetu tunalea in such a way kwamba utafiri tunawakuza katika mazingira kwamba waweze kutengeneza hofu ya Mungu. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunaenda hivi? Alafu tunatilia mkazo zaidi katika mambo ya taaluma. Na average yetu lazima mtoto apate kuanzia 60 kwenda juu. Chini ya 60 labda tufanye sasa kikao na wazazi, tukae na watoto, tuanze kutafuta namna kumsaidia mtoto mpaka aweze kufikia ule wastani wa 60. Kwa hiyo tuna nguvu kubwa sana. Tunaweza kusema sisi tunajitahidi sana kulinganisha na shule nyingine. Shule nyingine anaweza kuwa tu wanalea katika mambo ya taaluma, wanaacha mambo ya maadili. Kwa hiyo wewe anaingia na hajui mtoto kesho yake amefanya. Na nidhamu, kupasi kwa mtoto ni nidhamu ya mtoto. Tunapoongelea maadili tunaongelea nidhamu ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na nidhamu lazima atafanya vyote vinaenda pamoja. Unakuwa na nidhamu inakusaidia wewe kupasi. Huna nidhamu, kupasi kutakuwa kwa mashaka sana. Tunawashauri wazazi na tunaomba wajitahidi walete watoto katika shule yetu. Hii shule kwa kweli hakuna mzazi aliyejuta kuleta mtoto hapa. Kila mzazi aliyemleta hapa anafurahi kiasi ambacho anaona kwamba amempeleka mahali ambapo mtoto anapata vitu vyote muhimu kwa ajili ya malezi ya mtoto, ya kiakili, ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo sana. Na hata kutazama wazazi walikuja hapo wamefurahia kwa hali walioona, hata mazingira yenyewe yanavutia mtoto kusoma. Na tunapotazama mtoto kusoma tunaangalia na mazingira ya mtoto. Mazingira yetu yanavutia vizuri sana.
Kwa madarasa yaliyoko wazi, kwa kweli sisi kidato cha nne hatupokei kijana yoyote, wala kidato cha pili, wala kidato cha sita. Kwa wale wanaokuja kama ni kidato cha kwanza tunawapa mitihani, kidato cha tatu tunawapa mitihani. Kama asipofikia wastani tunaotaka hatumpokei. Kwa kidato cha tano hivi wanataka kujiunga kidato cha nne, lazima tumpe mtihani. Asipofikia wastani wetu wa 60 hatumpokei yule mtoto. Lakini kwa form 5 wana uzuri mmoja, tunaangalia qualification zake, pasi zake za kule form 4. Pamoja na kuangalia zile pasi zake kama division 1 na 2. Kama na 3 wala hatuwezi kumjadili wala hatumpi mtihani kabisa. Tunatarajia kwa mwaka ujao tunajipanga. Tunapo train hawa watoto, tunatrain kiasi ambacho ajiandae. Kuna kupasi, hakuna ajira. Ajui anaenda kujitegemea. Tumeanza kufundisha watoto kazi za mikono kwa mara nyingi sana, kazi za bustani, kazi za utunzaji wa mazingira. Alafu tuna mpango wa kuanza haya masomo ambayo kidogo yatasaidia wale watoto. Kwa mfano masuala ya kukari, masuala ya ushonaji, tunataka tufanye utaratibu yaweze kuwepo sasa, ambapo wale watoto wanaanza kupata yale mafunzo ya kwa ajili ya kukari, wakafanya shughuli zao vile vile, anajiajiri kwenye ushonaji wa kale kitu namna hiyo, kwenye kompyuta vile vile. Tunataka kuwa na hiyo maeneo matatu ambayo mtoto akisoma kompyuta anaweza kukimbizana na hii teknolojia iliyoko sasa hivi.
Kwa majina naitwa Eliudi Faustin Jigulu, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Bendel School. Leo tumepata mahafali yetu ambayo tumesherehekea katika sherehe fupi ya kipindi cha miaka 6 ambayo tumeweza kukaa katika shule yetu. Kwa mimi malengo yangu nikitoka hapa katika shule ya Bendel Memorial Secondary School, natarajia nikifika level ya juu katika ngazi ya chuo nikawa napenda nikasomee mambo ya aviation. Hayo ndio malengo yangu makubwa, kwa maana Bendel inatusupport katika hivyo vitu, watu walezi wetu wanatu encourage katika kupitia hivyo vitu katika sekta mbalimbali. Asanteni. Asante. Tukisema tukizungumzia katika masuala ya maadili, hiyo inaingia direct kwenye globalization. Utandawazi umetuathiri sana vijana kupitia mambo mbalimbali, ingawa mitandaoni tunaingia Instagram, Facebook, WhatsApp inatubadilisha, lakini kupitia hiyo mitandao na emphasize wafunzi wenzangu tuitumie vizuri hiyo mitandao ili tuweze kutoka katika globalization ambayo ina discourage our culture. Kwa hiyo naomba tutumie mitandao vizuri kwa kusearch vitu vizuri, either material, either kujifunza vitu vingine ambavyo hata kwa vitu vingine ambavyo kujifunza ambavyo vinatoka abroad ambavyo ni vizuri pia.
Majina naitwa Lauren Amedeus Chark. Ni mojawapo ya wahitimu wa kidato cha sita ambao tumehitimu leo katika shule ya sekondari Bendel Memorial. Mimi kutokana na hii kuhitimu nimefurahishwa sana, na kilichonifanya mimi niweze kuhitimu ni ushirikiano ambao napata kutoka kwa walimu wa Bendel, ambao walimu wetu wanatufundisha vizuri, wanatuelekeza ni namna gani ya kusoma ili tuweze kufanikiwa. Hivyo ningependa pia kuwashauri wanawake pia wanafunzi wenzangu, tusome pasipo kukata tamaa, kwa sababu katika hii safari ya elimu kama mimi nilivyosoma, tunapitia changamoto nyingi na kila sehemu tunakata tamaa, ila haitupaswi kukata tamaa, tunabidi tuendelee kusonga mbele pasipo kukata tamaa. Matarajio yangu mimi ni kuwa engineer wa ndege. Nimefikiria sana kutokana na hivi vipindi tunapitia ni changamoto sana kwenye mambo ya hii usafiri wa anga, ndege zinalipuka. Naona hii mojawapo pia inaweza ikasababishwa na yani kutokuwa ni na watu, yani watu ambao wamesomea sana kwenye hiyo kozi, watu waliobobea kwenye hiyo kozi.